Wilaya ya Micheweni, jamii imetakiwa kuacha kuwatumikisha watoto katika ukataji wa mawe, jambo ambalo linawakosesha haki yao ya msingi ya kupata elimu na kuwasababishia maradhi mbalimbali yanayoweza kuwaletea athari ndani yake. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Micheweni Mgeni Khatibu Yahya baada ya kuona watoto wanatumikishwa katika ukataji wa kokoto na kuwakosesha kupata elimu yao, jambo ambalo ni tegemezi kwa taifa hapo baadaye.
Sasa pale pashaathirika, tunakuja kuathiri sehemu nyingine. Twendeni tukaangalieni kwengine, ushanifahamu? Halafu tumekataza watoto wasije wakabanja kokoto, wana haki yao ya kupata elimu, tuwaache wende wakasome, utafika tu muda wao.
Wakati huo huo, mkuu wa wilaya ya Micheweni Mheshimiwa Mgeni Khatibu Yahya amesema jitihada za maksudi zinahitajika kuchukuliwa ili kudhibiti athari inayotokana na ukataji wa kokoto katika shehia ya Mjini Wingwi pamoja na shehia ya Majenzi na kuwataka kuacha kuendelea na uharibifu wa mazingira.
Hapa hii athari mshaiona hii ambayo tushaitengeneza, hili ni tatizo. Na sasa hivi tunachoelekea, tunaelekea ni kipindi cha mvua. Haya mabale wakati wowote yanaweza yakaanguka. Mwenyezi Mungu atunusuru. Yanapoanguka haya, mtoto yumo ndani tayari, athari ishajitokeza. Litakapoanguka mtoto yumo ndani mule, atakapoelemewa na jiwe, we mzee, hata ukija hapa mtoto yule ashafariki dunia. Kwa hiyo naombeni sana wenzangu, ndiyo maisha ni magumu, tumeelewana? Maisha ni magumu ndiyo, na lazima tuje tubanje kokoto, lakini iangalieni hii athari ambayo tushaifanya. Ili ni tatizo. Madude yote sasa hivi yashajaa maji, yale mabale wakati wowote yanaweza kuanguka yale. Kwa hiyo mimi naombeni muwe na tahadhari kubwa. Tumeelewana? Tuchukue tahadhari kubwa. Hii ni athari. Ni juzi tu kuna mtoto aliangukiwa hapa, au sivyo? Ni juzi tu mtoto aliangukiwa. Kwa hiyo naombeni tuwe na tahadhari, hasa kipindi hichi cha mvua.
Kwa upande wao, wananchi wa shehia hizo wamekiri kuwepo kwa tatizo hilo na kuahidi kushirikiana na serikali ya wilaya ya Micheweni ili kuondoa changamoto zinazojitokeza katika shehia hizo.
Kama mnafanya masahara, muache mtoto wako aje abanje kokoto, kija nimkute anabanja kokoto.
Lengo kuu alilokuja zungumza kwa wilaya ni kwamba tusiingie humu, kwamba hii ishakuwa ni hasara, na watoto wanaokuja humu ni kwamba waende shule wakisoma, wasionekane maeneo kama haya hapa. Kwa hiyo lengo kubwa sasa tunasikiliza maoni na tutafanya kazi kama ndio viongozi wa hapa.
Kama hivi mie nachukua mawe yangu nja keleshi huku juu, kwa sababu kukaa mule ndani ya shimo huwa siwezi. Itakalo kuja tokea lile jiwe sina zamana nalo, kuwa litatoka amba vipi. Sasa kwa hiyo mie nile kwa siwezi kukaa mule, nachukua majiwe yangu natoka njakaa huku juu. Sasa waliokuwa waweza wakeleshi mule wabanja, lakini ndo ni hatari ipo. Inaweza likatokea lile mara moja hatujijui, tumo mule ndo tuangamia. Si wakati kuwa hatuangamii, kuangamia tuangamia bila kujijua. Na mtu ukinkataza pale usikae, anakutolea maneno haya na haya. Kwa hiyo hatuna vya kuwafanya wenetu, nisipokuwa mtu kujitafutia riziki aja keleshi pale abanja, kisha banja mwenyewe atakachopata chochote achukue ndatumia, ndo kama Mwenyezi Mungu kananjalia kantoka nzima fahuwa hetoka, ndio hali kama hivyo.